Bwana asifiwe, mtu wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Nikukaribishe tena katika somo ambalo tunaendelea nalo Bwana aliyotupa kujifunza ndani ya siku hizi za maombi. Somo ambalo linasema vitasa saba vilivyojaa ghadhabu ya Mungu, ambalo leo tuko sehemu ya sita, na Mungu akitubariki kesho tutamaliza. Pia tutaendelea na masomo mengine. Nipende kukaribisha tuendelee kujifunza na kutambua umuhimu wa masomo haya na umuhimu wa kumtafuta Mungu katika roho, hasa tukijua nyakati tulizomo ni nyakati za mwisho. Watu wengi wamepoteza misingi, wamepoteza muda na nyakati pasipo kujua, kwa maana nyakati tulizomo ni ngumu, ni hatarishi. Kwa hiyo nikukaribishe tuwe pamoja, ungana nami kuanzia mwanzo wa somo hili mpaka Roho wa Bwana atakapotuongoza. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya wema na muda mzuri ambao wanao tunakwenda kufanya kazi hii na kusimama mbele za uso wako. Ninaomba uwepo wako uonekane. Karibu Roho Mtakatifu, utende muujiza na mamlaka. Tuone baraka zako na neema katika somo hili, jidhihirishe kama Mungu, nikialika uwepo wako na malaika wako watakatifu mbinguni kuanzia mwanzo hadi mwisho. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Tulianza na kitasa cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, ambapo na malaika walikuwepo, malaika wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne mpaka wa tano. Leo tuko malaika wa sita. Tukaanza na kanisa la kwanza, la pili, la tatu, la nne na la tano. Leo tuko kanisa la sita, ambalo tunajua kila kanisa lilipewa maonyo likaandikiwa, na kila kitasa cha ghadhabu kilipewa malaika wa kukimimina akakiweka mahali, kwa sababu ya machukizo ya wanadamu, kwa sababu ya matendo maovu ya wanadamu, ndiyo yaliyofanya mpaka leo watu wa Mungu aghadhibike, aachilie ghadhabu yake na vitasa vile vikafanyike kuwa ni laana kwa watu, na hawakutubu mpaka leo. Mazao matunda ya wale watu ndio yanaendesha tunayoyaona matokeo yako duniani, yanafanya kazi, yanafanya mambo maovu, maisha yamekuwa magumu, mambo hawataki kutubu, watu hawataki kutengeneza, watu hawataki kufanya yaliyo ya Mungu. Hivyo wameacha kutenda yaliyo makuu ya Mungu na wamemfuata yule roho wa maangamizi, yule roho wa kuzimu. Bwana asifiwe sana. Niombe tupate kuelewa malaika wa saba aliagizwa kufanya nini. Msomaji, karibu nisomee malaika wa saba, Ufunuo wa Yohana sura ya ile 16 mstari wa 12 hadi wa 16. Neno la Mungu linasemaje?
Na huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa.
Na huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya ule mto mkubwa.
Maji yake yakakauka,
Maji yote yakakauka,
ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua.
ili njia itengenezwe katika wafalme watokao katika mawio ya jua.
13. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura,
Nikaziona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura
zikitoka katika kile kinywa cha yule joka,
zikitoka katika kile kinywa cha yule joka,
na katika kinywa cha yule mnyama,
na katika kinywa cha yule mnyama,
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
na katika kile kinywa cha yule nabii wa uongo.
14. Hizo ndizo roho za mashetani
Hizo ndizo roho za mashetani
zifanyazo ishara,
zifanyazo ishara,
zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu
zitokazo na kuendea wafalme wa ulimwengu
wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mwenyezi Mungu.
Wote kuwakusanya kwa sababu ya vita ile kuu ya siku za mwisho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
15. Tazama naja kama mwivi.
Sikiliza neno la Mungu linavyosema, tazama naja kama mwivi.
Heri ashikaye na kuyatunza mavazi yake,
Heri ashikaye na kuyatunza mavazi yake,
asiende uchi hata watu wakaione aibu yake.
asiende uchi hata watu wakaione aibu yake.
16. Wakakusanya hata mahali paitwapo Kiebrania
Wakakusanya hata mahali panapoitwa Kiebrania
Harmagedoni.
Harimagedoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi malaika wa saba alimwaga kitasa chake juu ya ile bahari, mto mkubwa ukagawanyika, ikatokea njia ili mataifa, wafalme wa nchi na nchi wakusanyike, ambao leo na manabii wa uongo walifata kwa sababu ya kuandaa vita. Iko vita ya kuu inakuja, iko vita ya ziki kuu, iko vita ya maangamizi, ambayo vita ya leo ni kizazi cha sasa tunakiona. Ukisoma maandiko haya yanatuambia vita ya leo kuna mavazi ya aibu amevaa, shetani amekwisha kutupwa. Ziko zile roho tatu chafu za yule mnyama zilizotoka kwenye kinywa chake, zinafanana kama chura. Roho tatu zina maana gani? Kuna roho ambayo imewavaa ukahaba, kuna roho ya uchafu ya maangamizi ya uaji, kuna roho ambayo imevaa ni ya uongo, inapotosha watu. Wachungaji wamevaa roho za uongo, wanaingia makanisani. Mwanamke anaambia akivaa suruali anaenda mbingu gani? Anaenda mbingu gani? Lakini leo unavaa suruali wanakwambia twende mbinguni. Unavaa mavazi ya aibu, unaambia twende mbinguni. Umejitubua sura kama koboko, unaambia twende mbinguni. Hayo ni mavazi, hizo ni roho zinazowadanganya, ni roho za unabii wa uongo, ni roho zimesha kuvariwa zilizotoka katika kile kinywa cha yule mnyama. Hapana mahali pa kupita, huna mahali pa kupenya, huna mahali pa kwenda, maana umevikisha vishwa ile roho ya yule mchapa ya yule mnyama. Leo ndiyo maangamizi yaliyopo, ndiyo vita tulio nayo kubwa. Tumechafuka watu wa Mungu. Neno la Mungu tunalichukulia kama igizo. Tunavaa kinamna yote, tunaenda mbinguni. Tunajifanya vile ambavyo dunia inataka, tunaenda mbinguni. Mbingu gani unaenda ukiwa hali hiyo? Mbingu gani? Maana neno la Mungu nasema mwishoni 16, hiyo 16 inazungumza, heri mtu yule asiyetia mavazi yake uchafu na hali amekwenda akiwa msafi. Wewe mavazi umeyatia uchafu, miondoko na mienendo yako umeitia uchafu. Unafikiria ni mbingu gani unaenda? Ni mavazi gani unayatafuta? Wokovu ulio nao ni wa sasa wa aina gani? Watu wengine wanasema tuna wokovu wa kisasa. Kuna wokovu wa kisasa na wa zamani. Ujinga ambao umepotosha makanisa. Watu wengi wamepotoka kwa mienendo ya makanisa, kwa mienendo ya machafuko, mienendo ya kisasa. Hakuna mwenendo wa kisasa wala mwenendo wa zamani. Mavazi na tabia ndiyo yanapaswa kubadilisha, kukuonyesha wewe umesimama katika hali ya utakatifu, unasubiri wakati uliokubalika na Bwana. Msomaji nisomee. Twende katika kanisa, tuangalie kanisa la leo umeandikiwa nini. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 7 hadi wa 13.
Mstari wa 7. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia. Huyu ni malaika anaandikia Yohana, anaonyeshwa katika kisima cha Patmo. Anaonyeshwa, Mungu anamwambia malaika andika. Na kwa malaika walio katika kanisa lililoko Filadelfia andika.
Haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu,
Haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli,
aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi,
aliye na ufunguo wa Daudi,
yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye,
yeye akishafungua hapana awezaye kufunga,
naye afunga wala hapana afunguaye.
naye akifunga hapana afunguaye.
8. Nayajua matendo yako.
Ninayajua matendo yako.
Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako,
Tazama, nimekuwekea mlango uliofunguliwa mbele yako,
ambao hapana awezaye kuufunga.
ambapo hapana awezaye kuufunga.
Kwa kuwa unazo nguvu kidogo,
Kwa kuwa unazo nguvu kidogo,
nawe umelitunza neno langu,
na wewe umelishika neno langu,
wala hukulikana jina langu.
wala hujalikana jina langu.
9. Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani,
Tazama, ninakupa wale watakao kuongoza ni wakuzimu.
wasemao kwamba ni Wayahudi
Wasemao kwamba ni watakatifu na wao sio,
na sio, bali wasema uongo.
bali wanasema uongo mtupu.
Tazama, nimewafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako,
Tazama, nimewafanya watakuabudu wewe
na kujua ya kuwa nimekupenda.
na kujua ya kuwa nimekuweka juu ya mataifa.
10.
Ndiyo,
Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu,
kwa sababu umeitunza siri ya neno langu,
mimi nami nitakulinda
mimi nami nitakulinda
utoke katika saa ya kuharibiwa
utoke katika nyakati ulizomo
iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote,
iliyo tayari kuijilia ulimwengu wote,
kuwajaribu wakaao juu ya nchi.
kuwajaribu wanaokaa juu ya ile nchi.
11. Naja upesi,
Naja upesi.
shika sana ulicho nacho,
Shika sana ulicho nacho,
asije mtu akaitwaa taji yako.
asije mtu akaitwaa taji yako.
Yeye ashindaye
Yeye ashindaye
nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu,
nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu,
wala hatatoka humo tena kabisa.
wala hatatoka humo tena.
Nami nitaandika juu ya jina lake
Na mimi nitaliandika juu ya jina lake, jina la Mungu wangu
jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu,
na jina la mji wa Mungu wangu,
huo Yerusalemu mpya
huo Yerusalemu mpya
ushukao kutoka mbinguni
ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu,
kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya.
na jina langu mwenyewe lile jipya.
Yeye aliye na sikio alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Yeye aliye na sikio alisikie neno hili ambaye Roho ayaambia makanisa. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wengi, hili ni kanisa linaandikiwa. Kanisa la leo linaandikiwa ni sisi, ni mimi na wewe unayesikiliza leo neno la Mungu. Machafuko yametokea. Anasema ninayajua kwamba mahali ulipo umelishika jina langu, wala hukuyatia mavazi yako unajisi, hukwenda kwa mavazi ya aibu, hukwenda kwa miondoko isiyofaa. Matendo yako yalikuwa mazuri, umesimama kwa viwango vyote, hata wakati wa mateso hukulikana jina langu. Hivyo akasema, natazama nimekufungulia mlango, nikifunga hapana kufungua, na nikifunga hapana wa kulifungua, wala nikifungua hayupo wa kufunga. Tazama, nitawaweka watu hawa juu yako, mbele yako, na watakusujudia. Lakini neno ni moja. Akasema, shika sana ulicho nacho. Umejifunza nini mpendwa? Dunia leo zimebadilika. Maaskofu na wakuu wanatangaza watu wa ndoa za jinsia moja. Wanatangaza watu waliofunga ndoa za jinsia moja wabatizwe, wengine wafunge ndoa, mme na mme wafunge ndoa, mke na mke wafunge ndoa. Kama sio yale ya Sodoma na Gomora nipi? Jehanamu iko karibu, angamizo limeshatokea. Na hayo yanaidhinishwa na wachungaji na watu wanaojiita kumtumikia Mungu, ndio wanaoidhinisha hizo ndoa. Kama sio Sodoma na Gomora iliyotabiriwa ni ipi? Leo unasema unamtumikia Mungu, unafuata na huyo kiongozi wako, angalia hukumu inakuja, utaangamizwa kwa sababu ya wao. Lakini anasema kwa sababu hujalikataa jina la Bwana Mungu na umelikiri, wewe haukufuata njia zao, wewe haukufuata mienendo yao. Shika hicho ulicho nacho, tunza katika maisha yako, maana kuna nyakati zaja mbaya. Ili Biblia anasema ukisha kulitunza atakuondoa katika zile siku za kuharibiwa. Hutoharibika, hutoweza kukengeuka. Leo wamama wamekengeuka. Bwana asifiwe sana.
Unakuta mama unajitwisha mzigo wa nyasi kichwani, katani za dunia nzima unajitwisha, mashetani yanakusonga kwa sababu umefungwa mizigo. Unajipamba vitu visivyofaa mbele za Mungu, unamkosoa Mungu. Wewe hukuyafanya, wala hujajibadilisha sura, wala hujaongeza kadri Mungu alivyokuumba. Anasema shika, naye anasema atakuondoa katika siku ya kuharibiwa, na wala hautoweza kuharibika. Bwana wa mbingu na nchi akulinde, akutetee, akusimamie. Ikiwa unajua yote hayo yafanyi, Mungu akusimamie. Kanisa la leo ni mimi na wewe, tunaandikiwa mambo haya kuyatengeneza, ili vitasa saba visije vikatuangukia, ghadhabu ya Mungu isije kashuka juu yetu, kwa sababu Mungu anatupenda, anatujali, anatuthamini. Ndio maana leo unaona tunaandikiwa haya. Kanisa la leo tusipatwe na yale ya siku za mwisho. Bwana wa mbingu na nchi akubariki mchana wa leo katika masomo haya, katika fundisho hili. Endelea kujifunza, tunaendelea na vitasa, tunaendelea na masomo ili Bwana aseme na wewe, aende kukutia nguvu. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Funika macho yako niombe. Mtakatifu ulioko juu mbinguni, asante Yesu kwa mchana wa leo, kwa sababu mwanao nimesema mbele zako, nimelitoa neno ulivyolinipa Bwana. Ninaomba mimi niwe chombo tu, anenaye ndani ya moyo mfundishe zaidi. Ninaomba niagize malaika wako, Roho wako Mtakatifu akawafunulie kama ulivyosema kwenye Yohana, nitawapeni Roho wa kweli, ni msaidizi kwenu, atawakumbusha yale yote. Ninaomba ukawape kila mmoja, akamfundishe kadiri Roho wako utakavyomshuhudia kutenda. Mungu, ninakusihi uwarinde kupitia masomo haya, watu wakatubu wakugeukie Bwana. Kupitia somo hili watu wakapone magonjwa na adha zao. Mungu, laana zizo vitasa saba visiwaangukie, bali Bwana ukatupe matengenezo mapya ili tukaribie uwepo wako. Na kushukuru Yesu, kwa maana wewe ni mwema na ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa baraka, unayetujali na kutupenda, unayetuthamini kwa nyakati zote. Nikiamini kila jambo utatenda sasa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini Yesu. Amen. Shalom, shalom, shalom. Tukutane kesho katika somo la mwisho ambao tunaendelea na Bwana awabariki. Bwana kutane na wewe mchana wa leo. Bwana kutembelee utembeapo, Mungu akuonekane katika nyakati zote. Amen.